Mara ya kwanza nilipoenda hospitali waliniambia nina shida kiunoni.
Una shida kiuno.
Ndio.
Baada ya pili,
Mara ya pili nikapigwa x-ray wakaniambia mgongo umenyoka.
mgongo umenyokaje mwanangu? Maana sikio nimekuuliza. Yaani kwani sinasimama hapa? Kwa hiyo mgongo inatakiwa kunyoka? Natakiwa ipinde.
Wanadai natakiwa kupinda.
Ipinde kidogo.
Ndio.
Sasa imenyoka. Nini kimesababisha kanyoka?
Sijajua.
Hawajasema.
Ndio.
Kwa hiyo ukawa huwezi kufanya nini?
Nilikuwa siwezi kutembea, hamu ya kula sina. Ndio hivyo hadi kazini siwezi kwenda.
Kwa hiyo hata kazini huwezi kwenda kufanya kazi.
Ndio.
Kwa hiyo ukasimama kazini au ukaacha kazi?
Niliwaambia sijisikii na siwezi kuingia kazini, wakaniruhusu nikaa nipo nyumbani tu.
Wakakuruhusu uje nyumbani. Kwa hiyo leo ungetakiwa ungekuwa kazini.
Ndio.
Hauko kazini kwa sababu ya ugonjwa.
Ndio. Ndio.
Ulienda hospitali gani na hospitali gani?
Nilipokuja huku nyumbani nilienda St. Joseph, ndo alinipiga yenyewe x-ray wakaniambia na shida kiunoni.
Ukiwa da
Nilienda hospitali kubwa ya majeshi Lugalo.
wanajeshi. Ulikuwa mwanajeshi?
Ndio.
Au ulikuwa unafanya tu kwenye nani?
Ndio, kwenye kampuni.
Kwenye kampuni ya wanajeshi.
Ndio.
Okay, kwa hiyo sasa hivi hauko kazini kwa sababu ya ugonjwa.
Ndio.
Tangu juzi umekuja hapa nikakwambia unapona na nikaona mama ana shida kupitia wewe. Niambie unaendeleaje? Ulikuwa uwezi kufanya nini na sasa hivi unafanya?
Toka nilipotoka hapa ile siku nilikuwa silali, kula sili.
Ulikuwa ulali.
Ndio.
Sasa hivi unalala?
Nalala.
Kweli?
Ndio, naamshwa asubuhi.
Unaamshwa asubuhi?
Ndio.
Jamani, kanisa la Mungu. Unalala mpaka unaamshwa.
Ndio.
Ulikuwa huli.
Nilikuwa sili.
Sasa hivi unakula. Hata sura imebadilika bwana. Sasa hivi unakula kabisa.
Ndio. Eh.
Na ulikuwa ulali, sasa hivi unalala.
Ndio.
Na mgongo usikii maumivu kabisa.
Sisikii kabisa.
Pe Yesu makofi. Mama, ni kweli mtoto mwanao anavyosema?
Ndio.
Alikuwa halali kabisa.
Alikuwa halali, anapenda kujinyosha kwenye sakafu, anasema kwamba nikilala kitandani nasikia vibaya, nikilala kwenye sakafu nalali, usiku naamka, mbona umekaa?
Ehe. Anajinyosha kwenye sakafu kwa halali.
Anasema ana usingizi, anasikia vibaya, sina usingizi.
Unasema, unamwambia mbona ulali? Anakwambia
Sina usingizi, najisikia vibaya.
hana usingizi, anajisikia vibaya.
Ndio kabisa.
Kwa hiyo halali kweli kama anavyosema. Jamani, watu wa Mungu, watu wa Mungu, mpe Yesu makofi basi. Mpe Yesu makofi basi. Shauti kwa Jesus, shauti kwa Yesu. Tangu juzi mwanangu anavyozungumza ni kweli analala sasa hivi
Ni kweli analala, anakula vizuri, yeye ndo anapika sasa hivi.
na anakula. Kwa hiyo alikuwa ni binti ambaye yuko nyumbani, alikuwa hapiki hata.
Hawezi.
Hawezi. Kwa sasa hivi tangu juzi anapika.
Anapika,
Napika
Unampikia mama sasa hivi?
anafua,
ndio.
Anafua, anapika, anafua.
anapika na anafua
Mama, unadhibitisha hili?
kabisa.
Yesu ni mzuri, mwambie asante. Simama kwa miguu yako.